Jambo la pili, jitahidi ununue bidhaa kwa bei nafuu. Kwa hiyo, unapokuwa unafanya biashara, una uhitaji mkubwa sana wa kutafuta mahali ambapo bidhaa zinauzwa kwa bei nafuu, ili uweze kuuza sawasawa na wenzako na ukapata faida. Kwa sababu kama utanunua bidhaa hiyo hiyo yenye ubora huo huo kwa bei ya juu, itakulazimu uuze kwa bei ya juu. Sasa kama wenzako wanauza bidhaa hiyo hiyo kwa bei ya chini, alafu wewe unauza kwa bei ya juu, basi utapata wateja wachache, lakini wao watapata wateja wengi. Na kadiri siku inavyozidi kwenda, basi wateja watakuwa wanaenda kila wakati kule ambako bidhaa zinauzwa kwa bei ya chini. Ndio maana una uhitaji mkubwa wa kujua ni kwa namna gani unaweza ukapata bidhaa za bei nafuu ili uweze kuuza katika soko lako. Sasa ukiwa ni mtu ambaye umezubaa, ukiwa ni mtu ambaye sio mfuatiliaji, ukiwa ni mtu ambaye hutaki kufuatilia bidhaa zinakouzwa, basi itakuwa ni ngumu sana kusurvive katika soko na utakuwa ni mtu ambaye kila wakati unakosa wateja. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu na kitu cha msingi kutafuta bidhaa kwa bei nafuu. Kwa hiyo fuatilia wenzako wanauza shilingi ngapi, lakini pia fuatilia ni kwa namna gani unaweza kupata hizo bidhaa ili uweze kusurvive katika soko lako.